All the studies that you are learning, and you are struggling to pass, and you will pass.
Na mnapambana kufaulu. Na mtafaulu ndio. Lakini hapa kabla hujaenda shule, ili uwe salama, tunakufundisha somo la kupata baraka.
But here, before you go to school, for you to be safe, we teach you the discipline of getting blessings.
Amen.
Twende pamoja.
Let's go together.
Wengi wanatamani kufaulu masomo, kufaulu kazi.
Many people want to pass their exam, they want to pass their jobs.
Hayo yote huwezi kufika usipofaulu kwenye somo la baraka.
All things you cannot reach them if you don't pass this discipline of blessings.
Katika maisha yako, pambana sana kupata baraka.
In your life, strive to get blessings.
Pambana sana kukataa laana.
Strive to avoid curses.
Mwanafunzi mwenye nguvu ni mwanafunzi aliyebarikiwa.
A student who is strong is a student who is blessed.
Narudia tena.
I repeat, it's not to be strong, it's that power for him to get where he wants to reach.
Sio nguvu tu, nguvu ya kufika kule unakotaka. Ukibarikiwa katika ulimwengu wa roho, kuna jeshi linatembea na wewe,
If you are blessed in the realm of spirit, there is a host that is working with you.
linakulinda.
It's protecting you.
Okay, nitatumia mfano hawa hapa, njoni hapa.
All right. Let me take this example of them. Come here.
Hallelujah.
Hallelujah.
Say hallelujah.
Sema hallelujah.
Saa ile unakuwa umebarikiwa.
The moment you are blessed.
Tuchukue mdogo mdogo, hata kama ni kadogo, lakini kakiwa kamebarikiwa.
Let's take this one, is a little one. Yes, once he's blessed, once God is blessed him, the man of God blessed him, and his parent blessed him.
Mungu amekubariki, mtumishi wa Mungu amekubariki, na wazazi wako wamekubariki. Maeneo mangapi?
Three areas.
Kwanza, Mungu ndiye mkuu anayeachilia baraka kote.
First, God is the top. Is the one who releases blessed to everyone.
Sema amen.
Say amen.
Umefaulu kwa wazazi, umepata baraka.
Now you pass to go the exam, blessing from your parents.
Umefaulu kwa watumishi wa Mungu, umepata baraka.
Now you got blessings from the men of God.
Saa ile uko umebarikiwa, njoni wewe.
Now once you are blessed, that moment, there is a host that is walking with you.
Saa hiyo hiyo majeshi yanakuzunguka. Kuna askari katika ulimwengu wa roho, majeshi yasiyoonekana.
There's soldiers in the realm of spirit. Horse which is unseen.
Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahim, nitakubariki, atakaye kulaani nitamlaani.
That's why God told Ibrahim, I will bless you. And the one who curses you, I will curse him.
Maana atakaye kuloga atapigwa yeye.
It means the one who bewitches you will be hit by God.
Mnamwamini Mungu?
Do you believe in God?
Mtakuwa salama mpaka tutakapokutana tena hapa.
You will be safe until next time when we meet.
Katika jina, magonjwa yasiwe sehemu yenu shuleni.
In the name of Jesus. Sickness will not be part of your life in school.
Kuchanganyikiwa isiwe sehemu ya maisha yako.
Frustration will not part of your life.
Kwa jina,
In the name of Jesus.
taka ujue kujifunza kuwa na baraka, na katika maisha yako hautashindana na wengine, hautapigana na wengine, utawacha wao wasumbuke.
I want you to know how to learn to get blessings. And in your life, you will not strive with others. You will not fight with others. You will leave them to suffer.
Hata kama wanakutukana, acha wakutukane, lakini wewe utawapiga kwenye mitihani.
Even if they insult you, let them to insult you. But you will beat them in your exams.
Leo nakuachilia nguvu ndani yako ambayo mwenye hirizi yoyote hatakuweza wewe.
Today I give you power in you, which anyone with charm will never overcome you.
Mashuleni kuna vita.
In schools there are wars.
Kwa nini kuna vita?
Why there wars?
Moja
Number one,
ya funguo ya hatima yako,
one of the keys of your destination.
daraja mojawapo la kupita,
You are not the bridge for you to pass.
adui anajua ni shuleni.
The enemy knows it's school.
Masomo ya duniani,
These are world education, these world classes, you get them from school.
masomo ya duniani unayapata shuleni. Masomo ya baraka unayapata kanisani na unayapata nyumbani.
These classes of blessings, you get them from church, you get them from your home.
Halo, usikubali kufaulu masomo ya shule
Hello? Never let yourself pass your classes in school and fail the class of blessings.
ukafeli somo la baraka, utajuta maisha yako yote.
You will reject all of your life.
Halo, wangapi wanasikia habari ya Israeli?
Hello? How many people have heard about Israel, the nation of Israel?
Taifa la Israeli ni dogo sana duniani, yaani ni watu wachache sana, lakini linatikisa dunia nzima.
It's a tiny nation in the world. There's very few, but it can shake the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa nini?
Why?
Baba yao ambaye anaitwa Israeli, ambaye anaitwa Yakobo, alibarikiwa kwanza na baba yake anaitwa Isaka.
Their father who is called Israel, who was Jacob, he was blessed first by his father who was Isaac.
Isaka alikuwa mtoto wa Ibrahimu, na Isaka alibarikiwa na baba yake Ibrahimu, na Ibrahimu alibarikiwa na Mungu.
Isaac was the son of Abraham. Isaac was blessed by his father Abraham. And Abraham was blessed by God.
Naona
Do you see?
Amen.
Ibrahimu alibarikiwa na nani?
Na Mungu.
Abraham was blessed by God.
Na nani?
By God.
Na Mungu.
Hiyo Mwanzo 12 mstari kuanzia wa kwanza.
That is Genesis chapter 1.
Mwe mnaandika sasa.
You can write.
Mwanzo 12 mstari kuanzia wa kwanza.
Genesis chapter 1, chapter 12, verse 1.
Kwenye somo lingine mwe mnakuja na madaftari, sawa?
Next time you should bring your notebook.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
God bless you. Nafurahi kuwaona.
Mungu awabariki sana. I'm glad to see you.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Na wewe umekuja.
You came also.
Ubarikiwe sana.
God bless you.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh. Haya, haraka haraka. Nina muda mchache.
Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Aha.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako.
Bwana akamwambia Abraham, toka kwenye nchi yako. Nani anamwambia? Mungu.
Mungu.
Anamwambia nani?
Abraham.
Tuko pamoja?
Are we together?
Haya, wangapi tuko pamoja hapo?
How many people we are together?
Unasikiliza hili linalosomwa eh?
Are you listening to this verse?
Naomba mwawekee na pale wewe wanasoma.
Put it there so they can read.
Soma.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya babako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki.
Abraham, toka kwenye nchi yako na jamaa zako na nyumba ya babako, nenda nchi nitakayokuonyesha, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Halo?
Yes.
Kuwa taifa nini?
Taifa kubwa.
To become a great nation.
Wangapi wanataka kuwa taifa kubwa hapa?
How many people want to become a great nation?
Wewe unajiona wewe tu, lakini Mungu akikuangalia anaona taifa kubwa,
You see only yourself. But God, when he looks at you, he see a great nation.
anaona balozi wa nchi ya Tanzania, anaona waziri,
He see an ambassador of a country of Tanzania. He see a minister.
Yes.
anaona rais wa Tanzania,
He see a president of
Yes.
anaona pilot amebeba hatima za watu wengi.
Tanzania. He see a pilot who carries the destiny of many people.
Amen. Yes.
Wewe unajiona huko kawaida.
Only you see yourself normal.
Leo nitakuombea na katika familia yenu wewe uliyezaliwa utakuwa baraka
Today I'll pray for you. And in your family, you who were born, you will become a
Amen.
na utainua familia yenu katika jina la Yesu.
blessing. And you will raise up your family.
Amen.
Nataka uwe na hicho kitu ndani.
I want you to have something in you.
Soma.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Nitakufanya wewe kuwa taifa nini?
Taifa kubwa.
Kubwa.
Na kukubariki na kulikuza jina lako.
Eh? Nitakubariki. Nitalikuza nini?
Jina lako.
Kumbe jina huwa linakuzwa.
Yes.
Halo?
Amen.
Amen.
Ukiishia vibaya kwenye maisha jina linakufa.
If you don't end well in life, your name can die.
Ukifaulu maisha yako jina linakuwa.
But if you pass in your life, your name can expand.
Na kupitia wewe.
And I tell you, you see me, I'm here.
Mnaona mimi niko hapa? Wangapi wanajua jina langu?
How many people know my name?
Naitwa nani?
What's my name?
Eh?
What's my name?
Mwingine anasema Mwamposa.
Others say Mwamposa.
Jina langu ha?
My name?
Ha? Boniface, eh?
Boniface.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Lakini jina gani linafahamika?
But my name is known.
Yeah?
What name is known? Mwamposa.
Kuna mtu Tanzania anaweza asijue?
Are there people in Tanzania who don't know Mwamposa?
Ni wachache sana.
Few people.
Hallelujah.
Amen.
Nikienda nchi za nje wanajua.
If I go outside the country, they know.
Maana yake nini?
Which means God has made my name to be great.
Mungu amelikuza jina.
Yes.
Na wewe unapoenda shule nakubariki kwa jina la Yesu.
And you are going to school,
Amen.
Mungu akakufanikisha akalikuza jina lako.
I'm going to bless you in the name of Jesus. God is going to make your name great.
Amen.
Akakuza jina la familia yako kupitia wewe.
He is going to expand your name through you. Yeah.
Sio wewe ndio unakuwa unaliua mpaka jina lenu.
Not you to be the one to kill your name.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani jina lako mpaka jina lenu linakufa kwa sababu wewe umepoteza mwelekeo.
That's your name. Even your name collapsed because you lost destination.
Lakini katikati yenu kama Mungu amelivyonikuza mimi, Mungu hataruhusu jina lako life.
And in the midst of you, if God has to raise you up, God will never let your name to be killed.
Jina la familia yako litakuwa kupitia wewe.
Your name will be lifted up through you.
Angalia jirani mwambie kupitia mimi familia yangu itajua kuna mtu alizaliwa.
Look at your neighbor, tell that through me, my family know that someone was born in this family.
Ukoo wangu utajulikana na kijiji changu kitajulikana.
My generation will be known. And my community will be known.
Sawa? Mimi watu wakisema Bulldozer Mwamposa, cha pili wanauliza alizaliwa wapi?
Once people say Bulldozer Mwamposa, first thing they ask, where was he born?
Anatoka wapi?
Where does he come from?
Mpaka kijiji changu anakijua.
Even my village, they know it.
Kuanzia leo tunakubaliana na achilia upako kwako, sawa?
From today, we are going to release anointing from you.
Kwanza utakuwa na baraka.
First, you have blessings.
Pili, utakuwa na bidii kwenye masomo.
Second, to be diligent in your studies.
Wavivu ni chukizo kwa Mungu.
All lazy. To be lazy is an embarrassment to God.
Kila mmoja nataka ukirudi hapa una ushuhuda.
Everyone, I want you when you come back, have a testimony.
Tunaimba nimekuja na ushuhuda
We sing.
leo, nimekuja na ushuhuda. Sasa tusikilizane.
Now listen.
Nakwenda speed kwa sababu nataka niwaombee sana leo.
I'm going fast because I want to pray for you.
Nasikia upako wa kuwaombea.
I feel the anointing to pray for you.
Kama kuna kitu kalijificha leo katatoka in Jesus name.
If there's something hidden in you, it will come out in Jesus' name.
Kama kuna kitu kiliibwa leo kinarudishwa in Jesus name.
If there's something was stolen, it will be restored in Jesus' name.
Oh!
Oh!
Sasa huyu akibarikiwa,
Now, when this is blessed, the force will be around him.
jeshi linamzunguka. Hili jeshi linafanya kazi gani?
This force, what does it do?
Linahakikisha anafanikiwa.
It makes sure for him to prosper.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Kila anakokwenda linamtangulia kutengeneza njia.
Wherever he goes, this army prepare a way for him.
Tangulieni mbele yake jeshi. Jeshi mbele, jeshi nyuma.
Look, an army is in front of him and behind him.
Mbele hapa jeshi, yes.
In front of him, there's an army.
Ni majeshi kweli?
Are you not an army?
Ha?
Are you forces?
Akienda huku geuka.
When he turned back, an army is before him and behind him.
Akirudi hivi, jeshi liko mbele. Linatengeneza njia. Akitaka kupandishwa cheo, jeshi linambeba, mbebeni.
When he wants to be promoted, that force or an army take him up to the position where he's supposed to be.
Linaenda naye, twende. Linahakikisha yuko salama.
He has to be safe. They make sure he's safe.
Kama kuna mtu anakuja kumshambulia huyu, jeshi linamshambulia huyu na huyu anakuwa salama.
If there's someone comes to attack him, the force is going to attack that guy. And this person is safe.
Nataka katika ulimwengu wa roho leo unatoka na baraka.
I want in the spiritual realm that you are living with a blessing.
Amen.
Jeshi litapigana na wanaopigana na wewe.
This force will fight with those who are fighting with you.
Amen.
Lakini hili jeshi linaitwa jeshi gani?
And you have to know what this is the name.
Linaitwa baraka.
This force is called a
Amen.
Vile vile
blessing. That blessing also, when somebody is cursed,
mtu akilaaniwa, nalo ni jeshi katika ulimwengu wa roho
and also there is a force in the spiritual realm that is attacking him.
linalokushambulia. Inua mkono juu, sema nakataa laana,
Lift up your hand and say, I deny curses.
Kataa laana.
napokea baraka.
I receive blessings.
Napokea.
Dunia nzima unapoona wanafunzi wameharibika,
In the whole world, when they say students are destroyed, children are destroyed.
watoto wameharibika, nchi zingine kama za Ulaya, mtoto kama wewe au mwanafunzi kama wewe unamshtaki baba yako
Other countries like Europe, a child like you, or a student like you, you can sue your parent, or you can take him to prison, and you can be happy that your father is in prison.
na unamfunga na unafurahia babako amefungwa. Ni laana.
It's a curse.
Unanielewa?
Do you understand?
Afrika bado tunahitaji kizazi chetu kukilinda.
In Africa, we still need to protect our generation.
Lakini ukienda Amerika utakutana na mambo kama hayo.
If you are going to America, you find these things.
Mtoto kama huyu anayetaka baraka kwa wazazi wake,
A child like this one, if you want a blessing for his parents, even when the parents, they rebuke him, they say you cannot rebuke me.
hata mzazi akimkaripia anasema huwezi kunikaripia, anaita polisi.
He called the police.
Ni mambo mazuri hayo?
Are those good things?
Hiyo ni laana.
That is a curse.
Sasa ili upate baraka, somo liko kwa madhabahuni kwa Mungu,
So for you to get a blessing, you have to learn from the altar, and you have to learn from your
liko nyumbani kwa wazazi.
Amen.
parents.
Bible inasema waheshimu baba yako na mama yako.
The Bible says, respect, honor your father and your mother.
Soma hapo haraka.
Read there.
Waefeso 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Enyi watoto,
Enyi watoto, wangapi ni watoto hapa?
How many of you are children here?
Kuna mwingine anasema mimi nina miaka 50, sio nina miaka 20, sio mtoto.
If you say
Mbele ya baba yako na mama yako wewe ni nani?
in front of your parents you are a child.
mtoto,
Unaitwa?
You are a child.
mtoto.
Hata sisi ni watoto wa Mungu,
We are all child
Yes.
lakini pia tuna wazazi, sisi ni watoto wao.
of God. Before our parents, we are children.
Hello?
Yes.
Soma.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika nani?
Katika Bwana.
Katika nani?
Katika Bwana.
In the Lord.
Watiini.
Yes.
Obey.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Katika nani?
Katika Bwana.
In the Lord.
Hapo anazungumzia sio wazazi, anazungumzia watumishi wa Mungu.
He doesn't speak about parents. He talks about ministers of God.
Yes.
Watiini wazazi wenu katika,
Bwana.
Obey your parents in the Lord.
Maana hii ndiyo haki, ndiyo haki, haki.
maana hii ndio haki.
Waheshimu baba yako na mama yako,
Namba 2, waheshimu baba yako na nani?
na mama yako.
Aha.
Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri.
Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Ina ahadi, ina ahadi.
Yes.
It has a promise.
Yes.
Ni amri iliyobeba ahadi.
It's a commandment, has a promise.
Yes.
Upate nini?
For you to get
Upate heri Ukae siku nyingi katika dunia.
Aha. Heri maana yake ubarikiwe,
To be blessed.
Yes.
ukae siku nini?
Siku nyingi.
Wangapi wanataka kuishi maisha marefu?
How many people want to have a long life?
Ahadi hii ni muhimu sana.
This is a very important blessing. A promise.
Waheshimu nani?
Baba na mama.
Obey your parents.
Na nani?
Honor your father and your mother.
Mungu amewaamini, wamewekeza kwenye maisha yako.
God has believed you. Has believed them because they invested in your life.
Lazima ujue thamani yao.
And you have to know their value.
Tangu unaingia tumboni mwa mama yako, mama yako anahangaika miezi 9.
Since you entered your mother's womb, your mother was struggling for 9 months.
Ulali, umezaliwa ulali unalia,
You were only crying.
hawalali usingizi, wanawekeza kwako.
They were not sleeping. They were investing in you.
Tangu umekuwa wanakulisha, wanakuhudumia, wanakusomesha.
Since you were growing up, they were feeding you, serving you. They were taking you to school.
Wewe ni uwekezaji wao.
You are their investment.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Lazima uhakikishe wanafurahia kukuzaa.
You must make sure they are enjoying their strength and investment.
Amen.
Wangapi wanatamani mama yake na baba yake wafurahie kumzaa?
How many people desire to see their parents enjoying to give them birth?
Kama ni biashara, uwe biashara ya faida,
If it's a business, you have to be a business of profit, not a business of losing.
usiwe biashara ya hasara. Na anayeamua kuwa wa faida kwa wazazi wake ni wewe.
And whoever wants to be a business of profit to his parents, it's you yourself.
Tabia zako, mwenendo wako, marafiki zako wataamua wewe uwe hasara
Your behaviors, your ways, your friends will decide to be a profit, a loss, or a profit.
au faida. Naomba umgeukie jirani yako, mwambie hakikisha mama yako hajuti kukuzaa,
Look on your neighbor. Tell him, make sure your parents, they not regret to give birth of you.
baba yako hajuti kukuzaa.
Your parent, your father doesn't regret to give birth of you.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwambie tena, hakikisha mama yako hajuti.
Tell him again, make sure your mother doesn't regret.
Na ukigundua umemkosea mama au baba, omba msamaha haraka sana.
And once you know that you provoked your parents, ask for forgiveness.
Kwa nini?
Why?
Unachokitafuta kwake ni baraka.
Because what you're looking for them, it's a blessing.
Amen.
Unaogopa kupoteza jeshi.
You don't want to lose the forces.
Linda jeshi.